Mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya popote ulipo katika Jamhuri ya Kenya na nchi zilizopakana nasi. Tunakukaribisha siku ya leo tena katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Kumbuka katika kipindi hiki tunazidi kujifunza zaidi kuhusu Biblia na tunaingia kwa undani zaidi tukiweza kuweka mambo bayana ili nao uelewe mawili matatu unapojiandaa kwa ajili ya marejeo ya pili ya Kristo Yesu. Kabla hatujaenda katika mada yetu ya leo, nataka tuweze kuungana na mbingu pia kwa njia ya maombi, na popote ulipo pia unaweza jiunga nasi katika maombi haya. Kwa hivyo namuita mwalimu wetu Titus Ongeri aweze kutufungulia kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele na huruma zako hazina kifani. Jina lako litukuzwe tunapoanza kujifundisha neno lako kuwa kiongozi wetu, na uweze kukidhi mahitaji ya moyo wetu, na yule ambaye anatutazama aweze kufata jambo ambalo huenda hakulijua ama akaimarika. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante sana mwalimu Tito. Mtazamaji, leo bado tuko katika kujifunza jinsi ya kufanya watu kuwa marafiki wa Mwenyezi Mungu. Wamombo wanasema making people friends of God ama making friends of God. Na leo katika kuelewa somo letu ambapo tutakuwa tunaangalia ujumbe unaostahili kusambazwa ama ujumbe ambao message worth sharing, ujumbe ambao unastahili kusambazwa katika wakati huu. Na kuelewa somo hili ndani ya studio tuko na walimu ambao watakuwa wanatusaidia kung'amua maneno ama mafunzo haya siku ya leo. Yule ambaye atakuwa mmojawapo walimu wetu si mwingine ila ni mwalimu wetu James Mugunda. James Mugunda ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, na pia leo tunashukuru kwamba amepata fursa ya kuungana pamoja nasi. Mwalimu Mugunda, msalimie mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, na karibu tena kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na yule ambaye alitufungulia kwa ombi si mwingine ila ni mwalimu wetu mwingine huyu pia ustadh Titus Ongeri. Kule nje wanamuita sana Tito. Tito Ongeri, si Ongera, Ongeri. Msalimie mtazamaji.
Mtazamaji popote ulipo, karibu tuweze kuhekimika pamoja. Asante.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Uduor. Karibu hadi tufike tamati mwa kipindi. Walimu, tumekuwa tukiangalia somo la jinsi ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Mungu. Na nikana kwamba tunaenda kulimalizia malizia ili somo hivi karibuni. Nadhani kama wiki moja hivi tutakuwa tunachukua tena juzuu jipya kuanza tena. Mwalimu Mugunda, sijui kabla hata tuingie katika somo la leo, mambo mawili matatu ambayo umeokota tangu tuanze kujifunza jinsi ya kufanya watu kuwa marafiki wa Mungu.
Ya, wacha niseme mwalimu, asante sana kwa nafasi ya siku ya leo, na robo hii tuseme ni miezi mitatu sasa.
Ndio.
Huu ni mwezi wa tatu tumejifunza, na nasema kwamba ni ujumbe wa wakati kama hivyo ambavyo tutakavyoona siku ya leo. Ya kwamba ni wakati ambapo tungefanya kila juhudi ya kufanya wengi kuwa marafiki wa Mungu. Kuna jambo ambalo niliweza kuelewa kwamba sisi hatuwezi kufanya watu kuwa watoto wa Mungu.
Ndio.
Tunaweza tu kuwafanya kuwa marafiki wa Mungu.
Aha.
Na tunapofanya kwa kuwa marafiki wa Mungu ni kufanya juhudi zote ya kwamba kuna kazi ambayo tunapaswa kufanya sisi, alafu mengine tunamwachia Mungu. So kile ambacho tunafanya ya kwamba tuweze kuwaeleza watu habari ya Yesu anayeokoa na tuweze kuwaleta kwa huyo Yesu. Alafu huyo Yesu sasa anawafanya kuwa wana wa Mungu.
Amina. Atawafanya wana. Yohana 1:12.
Amina.
Wote waliomkubali waliitwa wana. Asante. Mwalimu, nawe pia mawili matatu tu.
Nashukuru. Mojawapo ya mambo ambao tuliona ni kwamba kuna kipimo ambacho Yesu angependa tuweze kufika, kwamba tujifunze kama yeye, na mara mingi tuone watu kwa jicho la Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo tusije tukaona sisi tuko juu.
Aha.
Kwa hivyo sisi ni wenye dhambi ambao Mungu ametutumia tuweze kufikia wenye dhambi wenzetu.
Amina.
Ni kazi ya kuokoa ni ya Mungu.
Amina.
Sisi tumeshirikishwa katika kazi hii.
Aha.
Kwa hivyo sisi hatuna lolote la kujivunia, ila tu tunangoja katika kazi ambayo ametupatia tuweze kufanya, tuweze kushiriki furaha baada ya kufanya kazi ambayo alituachia.
Amina. Amina. Mwalimu Mugunda, leo tunataka tuingie katika kitabu cha Ufunuo kwa undani zaidi.
Tulikuwa tunaongea hapa na Mwalimu Tito, tunasema katika Ufunuo wewe ni kama samaki ndani ya maji.
Hapana.
Mambo yako hayo. Ndio anga zako hizo. Sasa mwalimu, leo tunaingia katika kitabu cha Ufunuo na kuna hili fungu ambalo nadhani hakuna msabato yoyote ambaye halijui. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 6 hadi 7 nitasoma tu kwa ufupi. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ujumbe unaostahili kusambazwa. Tunaona kwamba Kristo kifo chake amefia kila mtu katika ulimwengu mzima, na tunaona kwamba ndio tunapata pale, tunapata injili inakuja, kwamba injili ni nini? Kwamba Kristo Mungu kupitia mwana alimtuma akaja akafa kwa ajili yetu ili tuwe na uzima wa milele. Sasa ujumbe huu ambao unastahili kusambazwa, ambao utaniambia tu kwa uchache tu katika kitabu hicho cha Ufunuo 14, ndio tukianza sasa kuingia katika shina.
Yes, mwalimu, kitabu cha Ufunuo, tukisema jambo la kwanza kwamba kitabu cha Ufunuo ni barua ambayo tumeandikiwa na ni barua ambayo inafaa kuandaa kanisa la Mungu kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Hiyo ndio kina sana cha kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Japo tutapata mambo mengi, wanyama, mambo ya kutishatisha, lakini jambo ambalo la pekee ni kwamba ni kitabu ambacho kimeandikwa ili iweze kutuandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na Injili ni habari ya Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu ambaye alikufa na zaidi ya kufa akafufuka na akapaa kwenda mbinguni.
Ndio.
Kwa hivyo kitabu cha Biblia, Agano la Kale lilikuwa linaandaa watu kwa kuja kwa Yesu mara ya kwanza.
Ndio.
Alipokuja mara ya kwanza, alikuja afe ili aweze kututoa kwa adhabu ya kifo ambayo ililetwa na dhambi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Kwa hivyo Yesu alipokuja mara ya kwanza alikufa ili aweze kutulipia deni hilo la dhambi, ili atutoe katika adhabu hiyo ya dhambi ambayo ni mauti. Na anapokuja mara ya pili sasa, tunaandaliwa sasa akuje sasa ili aweze kututoa katika environment ya dhambi, atutoe katika dhambi kabisa, atutoe katika ulimwengu wa dhambi, ili tuishi maisha sasa ambayo si ya dhambi tena, tuishi maisha ya umilele. Ndio kitabu cha Ufunuo 14 ina visa vitatu. Inaanza na watu 144,000 wakiwa katika mlima wa Zayuni wakiwa na jina la Mungu Baba na jina la Mwana Kondoo.
Ndio. Ndio.
Alafu unapoanza fungu la 6 mpaka fungu la 12 hata 13 inaeleza sasa ujumbe wa malaika watatu.
Wa malaika watatu, ndio.
Maana sasa hii ndio sasa inaandaa, maana hawa watu ambao wamesimama kuna ujumbe ambao wanahubiri kabla Yesu kuja mara ya pili. Baada ya kulihubiri, unapoanza fungu la 14 mpaka mwisho inaeleza kuhusu mavuno. Maana Yesu anapokuja mara ya pili anakuja kuvuna.
Ndio.
Anakuja kuvuna wale ambao tayari wamesikia ujumbe huo, na ujumbe huo wa malaika watatu imewaandaa hasa kwa ajili ya mavuno ya mwisho ambayo ni Yesu anakuja kufanya mwisho wa ulimwengu.
Amina, amina. Asante, nadhani umeiweka vizuri, lakini tukiendelea nadhani tutabomoa bomoa tuongee kwa fungu hadi fungu ikiwa muda utaturuhusu.
Tutaendelea. Asante.
Mwalimu Tito, ili tufike hapo, kwa sababu hapo sasa ndio shina.
Naam.
Lakini kuna jambo ambalo Petero anatueleza. Nitasoma tu ili fungu katika Petero wa pili 1 mstari wa 12. Petero anaandika hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa kwa kweli mlio nayo. Kuthibitishwa kwa kweli mlio nayo.
Naam.
Petero anaongea kuhusu nini hapa? Kwa sababu nadhani ukiangalia katika Biblia, nikupe tu muktadha, ukiangalia katika maandiko, wakati wa Nuhu kulikuwa na ujumbe
Naam.
Ndio.
wakati ule kwamba gharika inakuja, watu wajiandae. Ukisoma pia wakati wa Isaia, naye pia alikuwa na ujumbe wa wakati ule.
Naam.
Ukija pia katika Yohana Mbatizaji, yeye alisema kwamba tubuni, yes, ufalme ukaribu. Repent the kingdom is nigh. Ndio ujumbe ambao umekuwa.
Naam.
Petero naye pia anakuja anasema kwamba kuna ujumbe wa ule wakati wake.
Naam.
Nashukuru sana. Kwanza tukiweza kushikanisha na ujumbe ambao tumedokezewa na mwalimu mchungaji Mugunda, ni kwamba kuna ujumbe ambao ni wa malaika watatu.
Mwalimu? Ndio.
Na ujumbe huu si ati ni ujumbe ambao umekuwepo tu kigafla. Ni ujumbe ambao ulikuwepo kwa sababu tatizo la dunia hii tangu mwanzo ni dhambi.
Aha. Ndio.
Na haya majumbe zote ambazo umeweza kuzitaja hapa, Biblia imeweza kutaja jumbe hizi, ni kwamba zimeletwa kwa sababu Mungu anatupenda na aliamusha manabii.
Aha. Amosi 3:7.
Amosi 3, Bwana Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasi na kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio.
Sasa siri hii ukinaposoma hii ni Yesu Kristo, ukisoma Wakolosai 2:2.
Ndio.
Kwa hivyo siri hii ambayo manabii waliweza kuamushwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuambia kizazi fulani wakati fulani na vizazi ambavyo vilitangulia, siri hii ilikuwako ni Yesu. Yesu amehubiriwa kuanzia Edeni mpaka sasa anahubiriwa. Kwa hivyo Petero huyu anapokutujia kutuambia haya masuala, unaposoma hapo Petero anaposoma anatuambia, anatukumbusha. Kwa hivyo huwezi kukumbusha kitu ambacho hujawahi ambiwa.
Ambacho hujaiambiwa.
Kwa hivyo ni ujumbe ule ule, sasa unakumbushwa uweze kujua. Kwa sababu ukisoma 1:10 huyo Petero anasema manabii walitafuta tafuta.
Ndio.
Unaona, manabii wote kuanzia nabii wa kwanza hadi wakati wake walitafuta tafuta na kujua ni wakati upi ambao tulioneemeshwa wakiongozwa na Roho wa Kristo. Kwa hivyo Kristo ndio habari za Biblia. Na sasa Petero anatuambia ujumbe wa wakati huu inahusiana na Yesu Kristo.
Aha.
Kwa hivyo tumwamini huyu Yesu Kristo kwamba hivi punde hakika yuaja.
Amina. Amina. Mwalimu Mugunda nadhani vile ameeleza, hata ukisoma kuanzia 16 sasa hiyo Petero wa pili 1:16 mpaka 21. Nadhani Petero anaanza sasa kueleza kwamba maana hatukutafuta hadithi zilizotungwa na werevu tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake.
Naam.
Kwa hivyo ni ukuu wa Yesu ndio unadhihirishwa, ndio ujumbe wa wakati.
Kweli mwalimu. Petero amesema maneno mazito sana kwamba hatukufuata hadithi zilizotungwa na watu werevu ama watu wenye hekima dunia hii.
Ndio.
Maana Paulo anasema kwamba mambo haya kwa wenye hekima dunia hii kwao ni upuzi, ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Lakini kwa wale ambao wanaomcha Mungu
Ni nguvu za Mungu.
Ni nguvu za
ni nguvu za Mungu inayoleta wokovu. Anapofika 19 ni kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'ayo mahali penye giza, na mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
la unabii imara zaidi kama taa. Ndio.
Kwa hivyo Petro anazungumza habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Amina.
Maana baada ya kifo cha Yesu na amefufuka na amepaa kwenda juu mbinguni. Sasa ujumbe ambao walianza kuhubiri sasa ni habari ya kifo cha Yesu huyo na ufufuo wake na kuja kwake mara ya pili. Sema kwamba tuna neno ambalo liko imara zaidi, na tukiliangalia sana tutalingojea mpaka kutakapopambazuka.
Lina uhakika kabisa. Amina. Amina.
Na ni it is the present truth. Ni ujumbe wa wakati sasa, ni ya kwamba tangu kina Petero wahubiri injili hii, sasa zaidi miaka zimesonga zaidi, ni ya kwamba siku hiyo ya kuja kwa Yesu kumekaribia sana. Kwa hivyo tunafaa kusambaza ujumbe huu because maana ndio ujumbe wa wakati, ya kwamba Yesu yuaja tena. Sio hadithi za kutungwa, sio mambo ya kimya dunia hii.
Asante. Asante. Kwa hivyo mwalimu, tunapomwangalia Petero tena tuangalie Ufunuo 1:1 mpaka 6, inaanza ikisema huu
Naam. Ufunuo wa Yesu Kristo.
ufunuo wa Yesu Kristo.
Kweli.
Kwa hivyo unajua mara nyingi wengine wanasema mimi nikisoma kitabu cha Ufunuo nakumbana tu na
Na mambo.
Wanyama.
wanyama pale, nakumbana na istiara nyingi, symbols zile.
Naam.
Pengine Yesu anajithibitishaje katika kitabu cha Ufunuo, kwamba tunawezaje kusema kwamba kitabu cha Ufunuo kweli kinaangazia wakati ambao ni wa mwisho?
Nashukuru. Kwanza unaposoma kitabu cha Ufunuo na labda Danieli na Ezekieli, watu wengi wameona kwa mfano kanisa hili letu.
Ndio.
Wakati tutafundisha, nakumbuka Bwana Mugunda akifundisha mara ya kwanza kuweza kujua ujumbe huu ni chini ya mikono Bwana Mugunda ambao Mungu alimtumia.
Chini ya mikono ya Mchungaji Mgunda.
Kwa hivyo mimi wakati wa kwanza kuona nilikuwa nafikia ndio huyu jamaa ametoka KWS ama inakuwaje?
Amina, amina. Ndio.
Maana wanyama mambo kama, lakini Unaposikiza zaidi, hatimaye baada ya kumaliza kusikiza, ujumbe ulikuwa ni ujio wa Yesu Kristo, kwamba haya mambo yote ambayo ametumia mifano, kwa sababu Mungu ametumia mifano mara nyingi.
Mhm. Aha. Mhm.
Kusoma Danieli 12:10 ametumia mifano. Kwa hivyo mifano hii ambayo ametumia tusikwamilia hapo kwa ile mfano, lakini tuweze kudondoa ujumbe ambao hakika Mungu angependa tuweze kujua.
Mhm.
Kwa mfano ukisoma Ufunuo 1:7 anasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Wataomboleza kwa ajili yake.
Naam, amina. Kwa hivyo ujumbe ambao Yohana anao inahusiana na Yesu, na Yesu anakuja kufanya nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yuaja hivi karibuni. Kwa hivyo ujumbe ambao sai tunao ni marejeo ya Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Hivi ujumbe ambao tunapoenda kule nje kumfanyia Mungu marafiki, tunafaa kuwaambia kwamba hivi karibuni huyu rafiki huyu sasa ambaye mmekuwa rafiki sasa yuaja, na haji tu kukutembelea, anakuja na kuweza kutuondolea hao matatizo yote ambao dunia ambayo iliingizwa kwa dhambi na yule mwovu shetani.
Mhm. Aha. Anakuja. Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Amina. Mwalimu Mgunda, hapo hapo tu katika nadhani pia unaweza uanisha na 19, 11, 18 kwamba ndio kina Petero aliongea kuhusu Kristo, wakasema alikuja, akafanya, akafa, lakini katika Ufunuo sasa tumeanza kuonyeshwa zaidi marejeo
Ya, mwalimu, kitabu cha vile ambavyo mwalimu amesema na vile tumesema hapo nyuma. Kitabu cha Ufunuo inaanza kusema kwamba ufunuo wa Kristo Yesu aliyepewa na Baba na akapeana kupitia kwa malaika mtume wake na ikifikia Yohana, nasi imetufikia sasa
wa Kristo Yesu. Watu, Na kwamba mambo haya hayana budi kuwako upesi.
kwa kupesi. Unapofika fungu lake la 8 anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Aha.
Mwisho.
Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo si kitabu cha wanyama, si kitabu cha ufalme wa dunia hii. Ni kitabu ambacho kinamuhusu Kristo Yesu. Ni barua ambayo yeye mwenyewe ameandika kwa ajili ya kanisa lake.
Mimi huwa naita barua ya mapenzi.
Barua ya mapenzi. Anasema mimi ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hivyo katika maisha hii, katika safari yetu, tunajua kwamba yeye ambaye anatuongoza ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
Ndiyo. Na ndiye mwisho.
Ndio maana Biblia inatupa mwanzo wake, yeye hana mwanzo, lakini mwanzo wa safari yetu, na inatupatia pia mwisho.
Ndiye.
Kuhusu kitabu cha Ufunuo hasa inaeleza mwisho wa safari yetu. Na ndio maana unaposoma amesema kitabu cha Ufunuo 1:7 anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona.
Ndiyo.
Huyu ni Yesu Kristo. Unaposoma Ufunuo 11:15 sema kwamba na malaika wa saba atakapopiga baragumu na sauti itasema kwamba sasa falme zote za ulimwengu zimekwisha kuwa falme za Mungu na wa Kristo wake, naye atamiliki milele na hata milele.
Ndiyo. Amina.
Kwa hivyo inaeleza kwamba kuna siku ambayo hivi karibuni falme zote zitamalizwa na Kristo Yesu aweze kuwa mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Ufunuo 19 kuanzia fungu la 11 inaeleza jinsi ambavyo atakavyokuja. Kwanza mbingu itafunuka, na mbingu itakapofunuka ndipo Kristo atatokea akiwa amepanda farasi mweupe, na hao wanaomfuata pia jeshi lote la mbinguni wakipanda pia ni farasi nyeupe. Na yeye anakuja kuhukumu na kufanya vita. Lakini kwa wale ambao wamemwamini, kwao hakuji kufanya vita na kuhukumu, anakuja na ujira, uzima wa milele.
22:7 Ufunuo.
22:7 ambao ningependa kusoma 22 fungu la 7, fungu la 17.
Hiyo soma muhimu.
Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatoe maji ya uzima.
Tazama. Njoo.
18 na sio 18,
22:7.
22:7.
22:7.
Naam.
Asante. Inasema ya kwamba asante sana.
Hata hiyo.
Inasema kwamba natazama naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii ya kitabu hiki.
Hiki.
Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo inatuandaa, inatueleza kwamba anakuja upesi.
Yaani ni kama Mungu na anatukaribisha. Aha.
Ningependa kuambia mtazamaji ya kwamba kama kuna kitabu ambacho ni mzuri kusoma kila siku ni kitabu cha Ufunuo, si kitabu cha wanyama.
Mwangalie pale umwambie. Ndio.
Yeah.
Soma kitabu hiki ukikipenda, unapoongoza Roho Mtakatifu itakupatia matumaini.
Ndio, ndio.
Amina.
Amina. Unajua hayo maneno ambayo ameyasoma katika 2:22:17 kwamba Roho na bi harusi
Naam.
Na bi harusi.
Nasema njoo.
asema njoo. Kwa hivyo ni mwaliko hasa.
Huu ni, unajua mwisho wa yote mada ya kitabu hiki inatuambia kumfanyia Mungu marafiki.
Aha.
Kwa hivyo tunapo wewe ambao umeokolewa ukawa rafiki wa huyu Yesu, Wewe hauna budi, hautakuwa Mkristo kamili kama wewe ulialikwa kisha wewe ukaamua kula peke yako. Kwa hivyo wewe unaambiwa njoo.
Njoo.
Pia wewe kaenda kaalike, vile ulivyoalikwa enda alikana, ili baada ya yote tuweze kupata raha sisi sote.
Amina.
Inaweza kuwa ni uchungu sana kwa sababu Mungu hangependa mtu hata mmoja apotee. Unaona? Kwa hivyo ndio sababu watu wengi wanasema oh, sijui Yesu amekawia, lakini Biblia inasema iwaja upesi huu ni kwamba kuna jamaa fulani ambaye labda wewe ndiye hujaenda kufanya mwaliko.
Upesi.
Ima ungeenda ufanye mwaliko, akikubali basi Yesu atamfaa, kwa sababu Yesu anataka tuweze kufanya marafiki wengi ajabu. Na marafiki hao wasiwe wetu, wawe marafiki wake.
Amina. Marafiki zake.
Naam.
Asante Mwalimu Mugunda, naona muda, somo ni tamu, lakini muda nao pia unatupeleka mbio.
Naam. Naam.
Katika wengi wanasema kwamba chimbuko kubwa zaidi ama katika kitabu cha Ufunuo liko katika mlango wa 14.
Mm.
Wazungu wanasema the epicenter of revelation iko pale katika mlango wa 14, na kuna mambo ambayo yanajitokeza pale ya kuhusu nyakati za mwisho.
Mm.
Kuna ujumbe gani ambao tunaupata pale wa kuhusu nyakati za mwisho?
Asante mwalimu, vile ambavyo nilikwisha, ni muda tu na tungesoma mafungu haya.
Naam.
Nadhani 14 mpaka 20 pale. 14, 14 mpaka 20.
Lakini mtazamaji, ukiwa na muda unaweza kusoma kitabu hiki, na kwamba kitabu hiki ni kitabu sura ya 14 inaanza na Yohana anapoona watu 144,000 wakimesimama
Mm. Mm. Mm.
Wamesimama juu ya mlima Sayuni.
juu ya mlima wa Zayuni wakiwa na jina la Baba kwenye kipaji cha uso nyuso zao na la Mwana Kondoo. Na unaposoma mpaka fungu lake la 5, hao ndio bikira safi ambao hawakutiwa unajisi na wanawake wengine, walimfuata Mwana Kondoo kila aendako.
Mm.
Kwa hivyo Ufunuo 14 inaanza na kueleza wale ambao watakatifu, hao ni wale ambao watakao ishi mpaka mwisho, watamwona Yesu akiwa akija wakiwa hai, hawataonja mauti. Muda ndio hatuwezi kuingia kwa jambo hili sana.
Naam.
Alafu unapoanza fungu la 6 sasa vile mpaka fungu lake la 12 inaeleza ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza akisema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Na kumtukuza maana saa.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na maji, chemchemi zote za maji. Na wa pili akafuata akisema, Babeli umeanguka, umeanguka, mji ule mkuu ambao umeonyesha mataifa yote ghadhabu uasherati, mvinyo wa ghadhabu uasherati wako.
Mm.
Na watatu anafuata kusema kwamba mtu awaye yote akimsujudu mnyama wala sanamu yake ama pokee chapa yake ama hesabu jina lake, huyo atakunywa kwenye ghadhabu ya hasira ya Mungu na
Mm. Mm.
Ndiyo.
pia kuchomwa katika moto ama moto wa kiberiti. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo 14 inaeleza upendo wa Mungu, watakatifu wa Mungu, na pia inaeleza hukumu ya Mungu
Ndiyo.
Mm.
Aha.
kwa wale ambao watakataa kufanya marafiki wa Mungu hivi sasa kwa muda huu, mlango wa rehema utakapofungwa, basi kwao hukumu iko. Lakini sasa fungu la 14 mpaka 20 ina mambo mazuri sana.
Mm.
Inaeleza kuhusu mavuno.
Mavuno. Mm.
Mavuno, ndiyo.
Mavuno yatakuwa lini? Yesu ameeleza katika kitabu cha Mathayo 13
Mathayo
Mm.
mpaka yes, anapoeleza hata Marko 4 anapoeleza mavuno.
13:37 mpaka 43 pale. Na pia hata Marko 4:29 ndio.
Mavuno ni lini? Mavuno ni mwisho wa ulimwengu.
Mm.
Ni nani anayepanda? Kristo mwenyewe ndiye mpanzi.
Ndiye mpanzi.
Nini nachopandwa? Neno lake.
Mm.
Na nani watakaovuna? Sisi hatuvuni.
Mm.
Aha.
Sisi ni watendakazi katika shamba kuandaa watu kwa ajili ya mavuno.
Mm.
Yesu amesema watakaovuna ni malaika watakaotumwa katika pembe za ulimwengu waweze kuwakusanya watakatifu wa Mungu.
Kusanya.
Kwa hivyo wanapowakusanya watakatifu waweze kuingizwa kwenye ghala, wapelekwe mbinguni, lakini wenye dhambi kwa hasira ya Mungu itawaka juu yao. Kwa hivyo ni kitabu ambacho ni nzuri sana, maana imebeba ujumbe ambao inatuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu kuja mara ya pili.
Amen.
Ah, amina. Patamu hapo mwalimu.
Labda tu niongezee
Ongeza tu kidogo kwa sababu ya muda.
katika mavuno ni haramu kubwa sana kuweza kuvuna jambo ambalo halijaiva, matunda ambayo hayajaiva.
Aha.
Inakuwa ni haramu. Yaani umepanda mahindi kisha unaenda kuvuna kabla hayajakomaa.
Kabla wakati wake.
Kwa hivyo Yesu
Hata wale watu wa sayansi watakwambia yale mahindi utayapata yana aflatoxin. Kwa sababu bado si hayastahili kutumiwa kama chakula.
hastahili. Kwa hivyo itakuwa ni makosa sana kuweza kuvuna jambo ambalo ama matunda au chakula ambayo haijaiva. Kwa hivyo Yesu atakapokuja kuvuna itakuwa ima umeiva kuvunwa kwa uzima wa milele kama ulikubali kuwa rafiki wa Mungu, au utavunwa katika hukumu.
Aha.
Maana kwa vyovyote vile utakuwa umeiva.
Kama umeiva kwa adhabu utakuwa umeiva. Itakuwa ni haramu sana Mungu aweze kukuvuna katika adhabu na kukuandaa. Ndio sababu ujumbe unatangulia kisha mavuno. Kwa hivyo sisi tunashirikishwa katika mchakato huu. Kwa hivyo basi tukiangalia kitabu cha Mathayo tunaangalia kwamba Yesu atakapokuwa akibagua wale ambao ni wenye haki na wasio haki, unapata mwishowe wanaridhika wote kwamba wale ambao wanalifanya mema wanasema atukuzwe.
Amina. Mungu wake.
Wale ambao wanajipata katika ule mkono mwingine wanakubali matokeo. Kwa hivyo itakuwa ni mambo ya kuharamia, utakuwa umeiva kwa njia yoyote.
Amina.
Naam.
Amina. Mtazamaji, nadhani jambo hili linazidi kudhihirika kwako kwamba kuna ujumbe tunaostahili kuusambaza. Walianza mitume na sasa umefika kwetu, na haina haja kuficha. Kristo jamani anarudi na si mbali. Ndio hasa ujumbe ambao tunastahili kusambaza kila mahali, watu wajue kwamba jamani, hapa duniani sio kwetu. Na hata mafungu ambayo amesoma walimu yametudhihirishia kwamba hata waovu kweli pia wana mwisho wao. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, Mungu yuko katika kiti cha enzi na bado anafanya mambo makubwa zaidi. Si kwamba tumemaliza, tunachukua tupumziko fupi, alafu turudi katika sehemu ya pili ambapo tutazidi kueleza mambo mengi ambayo yapo katika ujumbe ambao tunastahili kusambaza katika wakati huu. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya popote ulipo, na tunasema shukrani sana kwa kuzidi kusalia katika runinga hii pasi kwenda kwengine. Mungu akubariki na tuendelee kubarikiwa katika somo la leo. Mwalimu Mugunda, tunaendelea bado na ujumbe unaostahili kusambazwa katika wakati huu. Bado tuko katika kitabu cha Ufunuo 14.
Ufunuo 14.
Na pia kujaribu tu kuelewa, kwa sababu nadhani tumesoma 14:6, 14:7, 14:8, na ule ujumbe wa malaika watatu, tunauelewaje kwa undani zaidi ujumbe huu?
Asante mwalimu. Kuna zaidi ama kuna mambo ambayo yako katika mafungu haya ya kindani ambayo yanahitaji pia muda ili tuweze, lakini kwa kifupi ni kwamba Ufunuo 14 hasa fungu lake la 6 na la 7 nasema, kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, ahubiri kwa wote wakao juu ya nchi, kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
Ndio.
Na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi zote za maji. Kuna mambo kadha kadha katika mafungu haya mawili. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Jambo la pili ni kuzishika amri zake. Jambo la tatu, hukumu ya Mungu imeanza, imekuja.
Inakuja.
Kwa hivyo ni onyo kwa ulimwengu mzima ya kwamba tuweze, alafu inamaanisha kumsujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi zote za maji. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa katika ujumbe wa malaika wa kwanza peke yake. Na kitabu cha Mhubiri 12, 13 na 14, mafungu ya za mwisho ya kitabu cha Mhubiri sema kwamba na hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha kusemwa.
Ya mambo yote. Ndio.
Mcheni Mungu na muzishike amri zake. Maana kwa jumla hii ndiyo inayompasa
Mpasa mtu.
Impasavyo mtu.
mtu. Kwa lugha nyingine, hii ndio sababu mwanadamu aliumbwa, ili tuweze kumcha Mungu, to fear God, na kuzishika amri zake.
Aha.
Kwa nini? Fungu la 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila tendo liwe njema ama liwe mbaya.
Aha.
Kwa hivyo kitabu cha Mhubiri na cha Ufunuo zinashikamana hapa.
Vimeoana vizuri.
Kuna jambo hili la kumcha Mungu. Kumcha Mungu nini? Kumcha Mungu ni kumpa Mungu, ni kumfanya Mungu aweze kuwa Mungu. Ni kumpa Mungu heshima yake. Na pia ni kuzishika amri zake ambazo ni amri zote zikiwa 10. Ndio maana katika ujumbe wa malaika wa kwanza kuna mambo haya ambayo yametokezea. Jambo la kwanza, amri za Mungu lazima tuyashike. Na katika amri za Mungu hapo ndipo kuna muhuri wa Mungu vile tulisoma hapo awali. Na inatokezea katika ujumbe wa malaika wa kwanza mwisho mwisho, Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na chemchemi za maji.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Kwa hivyo kumsujudu Mungu kumbe kuna maana sana. Na tunamsujudu Mungu kwa njia gani? Maana kuna amri moja katika amri 10 ambayo ni amri ya ibada.
Ndio.
Mm.
Amesema katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11 kwamba uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Na uitakase.
Siku sita fanya kazi yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Fanya kazi zako zote. Ni ya Mungu.
Kwa hivyo katika amri hiyo ya 4 ndio kuna jambo hili la ibada. Kwa hivyo unaposema kwamba tumsujudu Mungu, leo tunaona watu wanaabudu Mungu siku tofauti tofauti.
Mm.
Na wanasema si bora si tunamwabudu Mungu.
Kila mmoja na wanasema siku bora, wanasema bora siku ni siku.
Mm.
Lakini Mungu amesema kwamba yeye kuna amri ambayo amelitoa mwenyewe ambayo inadhihirisha na inatufundisha siku ya ibada ya kweli ni siku ya Sabato.
Siku ni siku.
Hivyo ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu mzima ambao inafaa kusambazwa hivi sasa pia ni ujumbe kuhusu Sabato ya Mungu ya kweli, ibada ya Mungu ya kweli, tena ndio muhuri wa Mungu.
Amen.
Naam.
Amina. Mwalimu, pia nikiokota tu katika yale mambo ambayo amesoma katika kitabu cha Ufunuo, na nimependa ile mantiki ambayo ametumia.
Mm.
Amesema pia msujudieni Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu saa yake ya hukumu imekuja.
Naam. Mhm. Naam.
Ama wengine wanasema imeanza.
Mhm.
Pengine mwalimu utueleze vizuri tuelewe, kwa sababu wengine pia watajiuliza hii hukumu inaanza lini? Unajua wengine wanasema mimi nitaishi tu, Yesu akija nitatubu.
Mm.
Ile siku nikiona tu mawingu Yesu ndio yule natubu, ndio niende mbinguni. Hii hukumu ambayo tunaambiwa kwamba imekuja, imeanza ama ni kitu ambacho tutaambiwa baadaye?
Naam. Inaweza kuwa ni makosa sana ukalala alafu kisha unasema unangoja siku ya mtihani. Itakuwa ni matatizo makubwa.
Kwa sababu huo pia ni ujumbe ambao lazima usambaze wakati.
Lazima, lazima.
Naam. Kwa hivyo ili uweze kuenda kufanya mtihani, hata kama ulienda darasa, huwezi uenda kufanya mtihani wa hisabati kesho, leo ukajiandaa kufanya somo la kemia, itakuwa vile vile una matatizo. Kwa hivyo kinachotuambia hapa ni kwamba tunarudishwa katika sheria za Mungu. Katika sheria hizi zinaonyesha tabia za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo hizo sheria ndizo zitakazotuhukumu, ndio katiba ya Mungu. Kwa hivyo Mungu atakuletea katiba, ndio sababu analeta ujumbe kwanza, kisha sasa anakupatia athari ya kutokubaliana na yale ambayo amekupatia. Kwa hivyo enzi ya Nuhu waliambiwa kuna jambo ambalo linakuja, mvua itanyesha. Kwa hivyo Mungu akaandaa nini?
Safina.
Safina. Kwa hivyo wokovu ulikuwa wewe, hakuna kitu utagharamia, ingia kwa safina.
Ndio.
Hapo ndio mtihani ulipo, hapo ndio kwenye kufuzu. Kwa hivyo ujumbe ulioko sasa wa wakati huu ni kwamba mcheni Mungu, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, kwa sababu ni sasa unafanya maandalizi yako.
Aha.
Maandalizi hayako kaburini. Nafikiri niomba tu nisome kitabu cha Isaya, Isaya 38.
Ndio.
Kuna jamaa hapa anaitwa, nafikiri ni Hezekia,
Ndio. Akitayarisha.
alitambua jambo fulani. 38 nafikiri 18 inasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako.
Ndio. Aha.
19 nasema, aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakayekusifu kama mimi leo. Kwa hivyo maadamu una pumzi ya uhai ndani yako, sasa ni saa ya kufanya maamuzi ili uweze kuepuka adhabu ambayo itakayokuja.
Ndio.
Kwa hivyo hukumu hii ambayo itakayokuja ni sasa ujiandae sasa.
Aha.
Ukitakapoletewa ujumbe wa uzima wa milele ukubali, maana ukikataa unajihukumu mwenyewe. Unaona, ukiukubali basi unajihifadhi. Ndio Yesu anasema pale anapoenda kufufua Lazaro, anasema japo utakapokufa utaishi.
Utaishi.
Unaona, kwa hivyo utakapokubali ujumbe huu, kwa hivyo unajihifadhi. Kwa hivyo sheria za Mungu zinakuhifadhi. Unaona, kwa hivyo zinakuhifadhi katika hukumu inayokuja. Ukizikataa yaani unajikaribishia hukumu juu yako.
Asante Mwalimu Mgunda, hapo najua una la kuongeza.
Ni kuongeza tu.
Ndio.
Maana katika ujumbe wa kwanza kuna neno hilo la hukumu ambalo mwalimu amejaribu kueleza.
Ndio.
Nami nikuongezea tu. Maana amesema kwamba kwa maana amesema saa ya hukumu yake imekuja.
Saa imekuja.
Ni hukumu gani hii? Maana Yesu anapokuja mara ya pili anasema kwamba tazama naje na ujira mikononi mwangu kumlipa kila mtu.
Kila mmoja.
Kwa hivyo Yesu anapokuja mara ya pili hakuji kuhukumu sasa, anakuja kupeana ujira.
Naam.
Kwa sababu mtu akikwambia naja na zawadi, tayari alikuwa ashapiga hesabu akajua huyu apati, huyu anapata.
Naje na zawadi. Kweli. Kumaanisha kwamba Yesu anakuja baada ya hukumu kukamilika.
Ndio. Aha.
Ni hukumu gani hii ambao malaika wa kwanza anaeleza habari yake? Ni hukumu ambaye Danieli katika Danieli 7 aya ya 9 na 10, baada ya pembe ndogo kutokea na kumkufuru Mungu, akaona akatazama juu mbinguni, mzee wa siku ameketi kwenye kiti, na akaona malaika wamezingira kiti chake cha enzi. Alafu asema kwamba akaona vitabu vikafunguliwa, viti vya enzi vikawekwa na hukumu ikaanza. Hiyo ni fungu lake la 10 ya Danieli 7. Ni hukumu gani hii ambayo anaeleza habari yake? Katika Danieli 8 fungu lake la 13 14 ni hukumu ambayo ilianza mwisho wa miaka 2300. Kwa hivyo wakati ambapo Yesu aliingia patakatifu pa mbinguni, na wale ambao tunaosoma unabii na Biblia tunaona kwamba ilikuwa ni mwaka wa 1844.
Ndio.
Wakati wale walidhani ya kwamba Yesu angekuja duniani, kumbe hakuwa anakuja duniani. Alikuwa anaingia patakatifu pa mbinguni, patakatifu mno, na kazi ya hukumu ikaanza. Ni hukumu gani hii? Ni hukumu ya upelelezi.
Ya upelelezi.
Petro anasema kwamba katika Petro wa kwanza 4:17, hukumu hii imeanza ndani ya nyumba ya Mungu.
Ndani ya nyumba ya Mungu.
Mungu, naam.
Kwa hivyo ni hukumu ambayo unaendelea, na utakapokwisha hukumu hii, basi hatima ya kila moja itakuwa imeamuliwa.
Haitajulikana.
Kwa hivyo Yesu anapokuja mara ya pili anakuja kupeana ujira. Wenye dhambi watangojea ujira wao, watakatifu watapokea ujira wao.
Ndio yale mahindi ya kuiva na yale hayajaiva yenye mwalimu alikuwa.
Ndio amina, amina mwalimu.
Aha. Aha, nadhani imetoka vizuri hiyo. Na pengine kabla tuende katika wito wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, bado nataka tu tuzidi kushindilia kwa sababu kuna maneno mbali na ujumbe huo. Ni ujumbe tu wa kwanza tumebomoa.
Naam.
Peke yake. Hata hatujafika hata kuota yake.
Hatujafika hata kuota.
Kweli.
Asante mwalimu, pengine katika ujumbe wa pili.
Naam.
Kwa sababu pale tunaambiwa kisha kuna malaika akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana ulionyesha mataifa. Huyu Babeli ni nani? Mataifa haya ni nani? Mvinyo. Kwa ufupi tu ndio mtazamaji asipotee, maneno haya yawe bayana kwake.
Naam. Nashukuru. Kwanza Biblia haisemi Babeli itaanguka.
Umeanguka.
Imeanguka.
Umeanguka ni wakati uliopo.
Yaani tayari iko chini. Ni wakati uliopo. Yaani tayari ipo chini.
Ipo chini.
Kwa hivyo wewe huwezi chukua labda umeambiwa hili nyumba limeanguka kisha ukaamua kukodisha. Yaani serikali imesema hii jumba ni haramu na umeweka alama
Hii Wameweka ile alama ya NCA X.
kisha ukaenda kukodisha. Alafu kisha ukaanza kusema serikali saidia, utakuwa kidogo una matatizo. Kwa hivyo ujumbe, Biblia inasema Babeli umeanguka. Yaani ukishaanguka ni na mji ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Kwa hivyo hii Babeli inaanguka na ghadhabu ipo kwamba imenywesha watu wa Mungu. Ni kumaanisha kuna jambo hapo fulani pia tunafaa tuangalie. Kwa mfano na Bwana Nuhu. Nuhu hakunywa ile mvinyo. Ni Lutu yule, wale wasichana wake walimunywesha,
Lutu.
Walimnywesha.
hakunywa peke yake. Kwa hivyo kuna tofauti. Babeli amenywesha watu. Kwa hivyo kama vile Lutu alinyweshwa na wale mabinti zake, lakini Biblia inasema alipoamka.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo sisi kazi yetu ni tunafaa kujua kwamba sisi tuweze kutazama watu katika jicho la Yesu, kwamba hawa jamaa wamenywesha, si kupenda kwao, wamenywesha mvinyo wa sherati wa Babeli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kazi yetu sisi ambao tumesha amuka kutokana na mvinyo wa sherati huyu mama, tunafaa tuende vile vile kuweza kuwasaidia wale marafiki zetu ambao wao wamenywesha hawafahamu. Kwa hivyo na mlevi anapolewa haumpigi, unampeleka kama ni rehabilitation, alafu ili aweze kukua.
Rehab, ndio.
Na sasa katika ujumbe huu, kazi yetu, ujumbe mkubwa ni kwamba katika hali ya kumfanyia Mungu marafiki ni kwamba tunaenda kwa mapenzi makubwa sana kwa kupeleka ujumbe wa kuweza kuwatoa katika ghadhabu ya Mungu. Maana kama tutawaambia watashiriki, na vile vile Tashiriki pia sisi, kwa maana Ezekieli anasema kwamba tumewekwa kama wachungaji, kama watchman.
Aha.
Kwa hivyo wale watakapoangamia, hiyo damu itakuwa juu yetu, lakini ili damu iondoke juu yetu, tunafaa tuambie ujumbe huu kwamba japo mmenyeshwa, si kupenda kwenu, lakini solution ndio hili, solution ni Yesu Kristo.
Amina. Ni wito kama wa Yeremia, simama langoni pa hekalu waonye.
Ndio.
Kwa hivyo mvinyo, nadhani mwingine pia atauliza mvinyo ni nini hasa? Nadhani ni
Za uongo.
Mafundisho ya upotovu.
mafundisho ya uongo.
Naam.
Na Babeli pia ni kama ni mseto mbali na serikali ya Mwenyezi Mungu, ni mfumo.
Yaani mfumo. Naam.
Kwa hivyo mtu isichukuliwe kwamba ni mtu, ni mfumo. Ndivyo hivyo Mwalimu Mgunda.
Asante.
Naam.
Asante mwalimu. Unajua leo tumekithiri tu kwa kitabu cha Ufunuo 14 sana sana.
Ndio.
Naam.
Na Ufunuo 14 zaidi ya yale ambayo tumezungumza pia, Ufunuo 14 inaeleza ibada mbili duniani, makanisa mawili duniani.
Aha.
Ibada ya kwanza ni ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza.
Unakumtukuza.
Anasema kwa msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi zote za maji. Katika amri ya 4 ndio imebeba maneno hayo pia ambayo imezungumzwa katika ujumbe wa malaika wa kwanza. Sema kwamba maana kwa siku sita Bwana Mungu alifanya kazi yote, lakini siku ya saba akastarehe.
Akastarehe.
Kwa hivyo Bwana Mungu akaibariki, akaitakasa, kwa maana katika siku hiyo saba Mungu alistarehe. Kwa hivyo katika ujumbe wa malaika wa kwanza tunapata ibada ya kweli ya Mungu.
Ndio.
Ibada ambayo katika Mwanzo 2:1-3 inaeleza Mungu baada ya kuumba siku sita, siku ya saba Mungu alianzisha na akaweka ibada yake ya kweli ya siku ya saba ya Sabato.
Alifanya.
Kwa hivyo ibada ya kweli ya Mungu ni ibada ya siku ya Sabato, siku ya saba.
Amina.
Lakini katika ujumbe wa pili, malaika wa pili sema kwamba umeanguka, narudia, umeanguka Babeli, mji ule mkuu. Kwa hivyo Babeli ni mji mkuu. Utajuaje ni mji mkuu? Maana hiyo lazima usome Ufunuo 17. Utaeleza, ambaye hatuna muda kueleza. Kwa hivyo ni mji mkuu ambao umenywesha mataifa yote mvinyo. Mvinyo ni mafundisho za uongo. Kwa hivyo dunia imenyweshwa mvinyo ya machafuko ama ya ghadhabu ya hasira yake. Na mojawapo ya mvinyo ambao ulimwengu umenyweshwa ni ibada ya uongo, ibada ya mnyama.
Aha.
Ibada ya mnyama ni ibada gani? Ni ibada ambayo mnyama, Ufunuo 13, mnyama alianzisha. Badala ya ibada ya Mungu ya Sabato uweze kusimamishwa na dunia yote kuweza kuheshimu kwa kuabudu siku ya Sabato, basi mnyama ni ufalme. Kwa hivyo
Ndio, eleza hiyo kweli.
ufalme wa Kirumi ukaanzisha ibada ya uongo, ibada Rumi ya kipagani, ibada ya siku ya kwanza ya juma.
Rumi ya kipagani.
Kwa hivyo ikawa ni Rumi ya kidini sasa, kanisa la Kirumi sasa, ibada ya siku ya kwanza ya juma.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Ufunuo 14 inaeleza mambo haya, ibada ya Mungu ya siku ya Sabato, na malaika wa pili ibada ya mnyama ambao unaitwa Babeli sasa. Babeli ndio maana katika ujumbe wa tatu anasema kwamba mtu awaye yote akimsujudu mnyama.
Wala awe na chapa yake.
Ndio maana tunapomaliza fundisho leo siku ya leo, God Final Appeal ni wito wa Mungu ambao ni Ufunuo 18. Kumbuka ujumbe wa malaika wa tatu unashikamana sasa na ujumbe wa malaika huyu wa Ufunuo 18.
Ndio.
Ujumbe ambao unaangaza dunia yote. Anasema kwamba Babeli umeanguka, lakini naomba usome fungu lake la 4.
Fungu la 4 nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Kwa maana
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Asante. Kwa hivyo tunaona ibada hizi mbili. Maana Mungu ana ibada yake ambaye anataka watu wote waweze kuitwa na kushiriki pamoja naye katika ibada yake, wapokee muhuri wake. Lakini upande mwingine shetani anaandaa ulimwengu kupokea alama ya mnyama kupitia kwa ibada ya mnyama. Ndio maana Mungu anaitana, maana Mungu ndiye ametuumba wanadamu wote, hakuna mtu wa shetani dunia hii. Wote ni Mungu aliyetuumba.
Sote ni watu wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anaitana kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Kwa hivyo hata ibada hiyo ni dhambi. Babeli ni nini? Babeli ni ibada ya uongo na mafundisho za uongo zikijumuika pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo yeyote ambaye anashiriki ibada ya uongo na mafundisho za uongo, hii inaitwa ni Babeli. Na ndio maana Mungu anaitana, na ndio ujumbe wa wakati, ni ujumbe ambao unafaa kusambazwa duniani kote.
Aha. Tokeni Babeli.
Watu wa Mungu, tokeni kwake enyi watu wangu, kwa maana dhambi za Babeli zimefika mpaka mbinguni, na Mungu amekumbuka dhambi zake. Kwa maana Mungu tayari Hukumu inaendelea, na wote ambao watapatikana wakiwa nje ya kanisa lake, nje ya ibada yake, Mungu atakuwa na lingine, watakuwa wako nje.
Amina. Oh. Ni mambo ya kusikitisha lakini yanatuhusu zaidi.
Naam.
Mwalimu, nataka tu tumalizie katika 14:12 Ufunuo.
Amina, amina.
Naam.
Nataka tu tumalizie kwa sababu pale nadhani kuna neema inaonekana na pia kuna upendo na kuna sheria.
Amina.
Naam. Acha tu nisome ili isikike.
Ndio.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo Biblia hii hata ukielezea sasa ndio utakuwa unaharibu. Lakini kuna watu kwa mfano ambao wanafundisha, kuna baadhi ya watu wanafundisha kwamba amri ziligongomelewa pale msalabani. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Na Mungu.
Si imani yako, imani ya Yesu Kristo, maana Yesu ni mwaminifu siku zote.
Ndio. Amina.
Kwa hivyo tunapoambiwa hapa la msingi, kama vile kitabu cha Mhubiri alituambia, yote ambayo yanampasa mwanadamu ni kumcha Mungu.
Yeah.
Kumcha Mungu ni kukataa maovu. Kwa hivyo unapokataa maovu ni kumaanisha unakubaliana na system ambayo Mungu ameweka, ambayo iko na sheria, ambayo iko na mwongozo. Kwa hivyo labda kama muda huko nisome kitabu cha Yeremia 51.
Paraphrase, wazungu wanasema paraphrase.
51:6 inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikataliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Aya 9 inasema, basi tungependa kumuokoa Babeli. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, isije ikawa inasema tungependa kukuokoa lakini ulikataa. Kwa hivyo Mungu anasema tungependa kukuokoa katika kwa mfumo huo ambao ni wa uongo, lakini la msingi ni kwamba kubali amri za Mwenyezi Mungu na imani ya Yesu Kristo ili uweze tuokolee sote.
Amina. Amina. Mwalimu Mgunda, ukimaliza alafu tuombee kwa sekunde 30.
Nashukuru kwa neno hilo la mwisho, mafungu hilo la mwisho. Na kama hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Ndipo penye subira.
Baada ya ujumbe wa malaika watatu, ujumbe tatu, malaika watatu, sema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Ndiyo.
Kwa hivyo watakatifu wako na subira, na wanapokuwa na subira wakingojea kuja kwa Yesu mara ya pili, wako na tabia hizi mbili.
Mm.
Amina.
Mm.
Wamezishika amri za Mungu, si kwa uwezo wao, bali kwa uwezo wa Mungu huyo, maana Yesu anaishi ndani yao.
Mm. Mm. Naam.
Amina.
Wanashika amri hizo, na jambo la mwisho, wana imani ya Yesu, wanamfuata Yesu kila aendako.
Amina. Amina.
Kama ni siku ya ibada, ile siku Yesu aliabudu.
Wanaenda naye.
Kama ni kubatizwa, ile ubatizo Yesu alibatizwa.
Amina.
Kama ni roho, ile roho ya kweli ambayo Yesu aliahidi.
Amina.
Kwa
Mm.
Amina.
hivyo naomba ya kwamba mtazamaji, tuweze kuwa katikati ya watakatifu hawa ambao wanasubira wakimngojea Yesu kuja kwake mara
Mm.
Amina.
ya pili.
Amina.
Amina.
Mungu atubariki.
Mwalimu Mgunda, tuombee.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, twakushukuru tena tena kwa sababu ya kutuongoza katika mafundisho haya. Baba, tunajua ni kwa mapenzi yako ya kwamba ujumbe huu uweze kusambazwa katika pembe zote za ulimwengu. Na Mungu, hata kupitia kwa chombo hiki, kwa runinga hii, najua inafikia wengi ili wengi waweze kuandaliwa kwa kurudi kwako Yesu Kristo mara ya pili. Asante kwa kututumia sisi kama vyombo mikononi mwako. Asante kwa kila mmoja ambaye amehusika. Baba, taomba ya kwamba neno hili liweze libadilishe maisha ya watoto wako, liweze kutuandaa sote kwa ajili ya ufalme wako. Baba, tazama watoto wako kama wako na shida mbalimbali wanazozipitia, tunakuomba Baba uweze kukutana na shida zao na kuwatatulia kulingana na mapenzi yako. Baba, uweze kuwa pamoja nasi mpaka mwisho katika Kristo aliye Bwana wetu. Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Amen.
Mwalimu, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Nawe pia mwalimu, barikiwa sana.
Asante, na popote ambapo mtashiriki kesho, Mungu awatangulie.
Naam, asante.
Amina.
Nawe pia mtazamaji ambao pengine mnaanza makambi, wengine mnayamaliza, tunasema asante na tunakuambia kwamba Mungu aibariki sabato yako hadi wakati ujao. Sisi hatuna la ziada ila kukuaga, lakini usitoke mbali na runinga Hope Channel Kenya, kwa sababu kuna vipindi vingi vimeandaliwa vya kuinua moyo wako na kuinua hali yako ya kiroho tunapomsubiri Yesu kuja kutupeleka nyumbani. Kwa hivyo wazungu wanasema don't change that channel.
Amen.
Zidi kukaa pale pale katika Hope Channel Kenya na utazidi kubarikiwa wewe pamoja na jamii yako, kwa sababu Hope Channel Kenya ndio mwanga katika jamii. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki wewe na hali zako.